God is mighty in these hours. God is present in this place. Natamani kuacha lakini nashindikana. Waombezi, mnanisikia? Kama kuna mtu anatakana kuwa tajiri, mwombezi. I hate mwombezi ambaye ni maskini. Narudia sauti ya juu vizuri. I hate mwombezi ambaye ni maskini. Praise and worship team, I pray God to open your eyes. Tusikutane hapa usiku bure.
Amen.
If you want to sing and people listen unto you, lazima Mungu akupe pesa na Mungu akupe mali.
Amen. Amen.
Na inawezekana. God is a lifter of our heads. He lifts from the dust. He raises up. Kama naendesha gari unauliza.
Amen.
Nimekwambia nilikula ugali yenye watu walikula. Na ninakula na familia na mke. Very painful thing. But today I'm where I am because of Jesus.
Amen.
Esau ndugu yake alimwibia baraka, lakini Esau hakuwa maskini kwa sababu aliishi kwa upanga. Intercessor, listen to me keenly. Kuna watu wanaishi na mali penye huko. Mimi nilikwambia nimetamani kuingia kwa sekta ya kibiashara, Mungu amenikataza. Mungu ameniambia ukienda kwa biashara utanihubiri, yuko hivi. Mimi nikienda kwa biashara, wale wenye wanakuwa karibu na mimi wote watafunga. Nakwambia ukweli. Sikudanganyi. Nikienda kwa biashara, wale walio karibu na mimi watafunga wote, they will close, they will go. Because I know well. Mungu amenikataza na ameniambia hapana. Hubiri. Ukienda kwa biashara utahubiri. Uliza wachungaji wa Mungiki, they will tell you who I am. You may not understand me. But ask pastors, they will tell you who I am. Chapter number 33, Genesis. Esau hakuwa maskini. Mwache injili ya kuhubiria watu na kubaki kusema kwamba Yakobo alichukua baraka za Esau na Esau akakufa maskini. Achana na injili. Nipe 33 verses number 5.
Maandiko inasema Esau akainua macho akaona wale wanawake na watoto, akauliza, hao uliofuatana nao ni nani? Yakobo akamjibu, ni watoto ambao Mungu amempa mtumishi wako kwa neema.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati baba yake alikuwa anabariki Yakobo, alisema Yakobo na Esau nani atakuwa mtumishi wa nani?
Esau atatumikia Yakobo.
Nataka usome Biblia na uelewe. Alisema nani atakuwa mtumishi wa nani?
Esau atakuwa mtumishi wa Yakobo.
Wasome hiyo mstari usikie.
Esau akainua macho akaona wale wanawake na watoto, akauliza, hao uliofuatana nao ni nani? Yakobo akamjibu, ni watoto ambao Mungu amempa mtumishi wako kwa neema.
Sikia majibu. Sasa nani anaongea hayo mambo?
Yakobo.
Nani anaongea hayo mambo? Anaongelesha nani?
Esau.
Nani anasema ni mtumishi wa nani? Yeah. Mnaona kweli? Nani anasema ni mtumishi wa nani?
Yakobo anasema ni mtumishi wa Esau.
Na baba yake alisema nani atakuwa mtumishi wa nani?
Baba yake anasema Esau atakuwa mtumishi wa Yakobo.
Let me tell you. Don't tempt me to preach. I don't want to preach. Time has gone. I don't want to preach. But nikiwacha sitarudi hapo. Ndio maana nakwambia. Unaweza kuwa mtumishi wa watu watenda dhambi na unaweza ukatumikia watenda dhambi na ukaomba wakakupa 200 100 na ukaomba na ukakaa nao kwa kuomba omba na ukaishi maisha ambao wanakucontrol na ni watenda dhambi. Hata wewe unajua hawajaokoka, hawamheshimu Mungu, lakini unakula makombo kwa meza yao, mradi kama hawamjui Mungu. Lakini ukiishi kama unamjua Mungu na uishi kama maisha ya maombi, Mungu atabadilisha. Yusufu, msijaribu. Yusufu akaingia kwa nyumba ya Farao, ya Potifa, sorry. Potifa, Mungu akambariki na Potifa akajua anabarikiwa kwa sababu ya Yusufu. Na akamwambia Yusufu, kila kitu kilicho hapa mpaka chakula changu mimi boss, ni wewe utaamua nikuingia.
Na ni wewe utaamua nifanye namna gani. Na akaweka vyote alivyokuwa navyo chini yake. Inawezekana, inawezekana kama Mungu amekuita mwombezi na ukose kuomba na ukose kufanya kile Mungu amekuitia, shauri yako, kufa vile unataka kufa. Lakini watu tutaamua ya kwamba siishi maisha haya, tutaishi maisha ambayo Mungu anataka. Yakobo akamwambia Esau, najua baba yangu alisema ya kwamba utakuwa mtumishi wangu, lakini mimi ndiyo mtumishi wako. Hawa ni wale Mungu amenipa mimi mtumishi wako. Nipe verses number 8 because of the time and verses number 9.
Isaka akauliza, una maana gani kuhusu makundi hayo yote niliyokutana nayo? Akasema, ni ili kupata kibali machoni pako bwana wangu. Lakini Esau akamwambia, ndugu yangu, tayari nina wingi wa mali, ulivyo navyo viwe vyako mwenyewe.
Rudia hiyo mstari wa 8 na 9. Unacheza na watu wenye wanaomba. Esau alifanyika awe maskini, lakini kwa sababu ya kutumia upanga aliambiwa na baba yako utaishi kwa upanga. Kwa sababu ya kutumia upanga vizuri, Mungu alimweka juu, na mpaka ndugu yake aliyetumia ujanja kuipata mali. Akapanga zile kondoo zenye umeona tukisoma 32, akapanga punda, akapanga ngamia, akapanga vitu ampelekee. Esau anamuuliza 33 verse number 8, hizi unapelekea nani na zinaenda wapi? Umefika hapo brother? Umefika mahali penye mtu anaweza kukuletea pesa mpaka unamuuliza hii nani ya nini? Haujaomba. People, you have not prayed. You have not prayed. You have not prayed. Yesu anasema katika Yohana, hamjaomba. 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 Mke wangu yule sijidaki. Sijigamba zima. Mke wangu uweke kwa makwapa, uweke kwa kichwa, uweke kwa bagi, uweke wapi na ikusaidii chochote, haikusaidii. Na wengine hapa mnakataa kuomba, mnataka vitu zikuje kama umekaa. Zitakuja wapi kama umekaa? Vitu zinakuja zile zimeshikwa, zinakuja wakati unaomba. Na tena kwa bidii. Yesu aliomba mpaka machozi yakatoka. Esau tumeona siku ya leo, Esau alilia kwa uchungu na akaamua upanga ambao ameambiwa utaishi kwa upanga, nitaishi nao sawa sawa. Nitaomba. Soma 8 and 9.
Isaka akauliza, una maana gani kuhusu makundi hayo yote niliyokutana nayo?
Maana yako ya kuniletea hii pesa, maana yako ya kuleta hii ng'ombe, maana yako ya kuleta hii vitu ni nini? Nani? Sasa aja. Ombeni lolote. Mimi nikiona watu wanakaa na nyuso za umaskini na watu wenyewe matajiri, nasikia uchungu wa ajabu. Nasikia uchungu. Uchungu wa ajabu. Uchungu. Rudia hiyo mstari.
Isaka akauliza, una maana gani kuhusu makundi hayo yote niliyokutana nayo?
Sasa hii yote unafuatana nayo unapeleka wapi? Sikia vile anajibu.
Akasema, ni ili kupata kibali machoni pako bwana wangu.
Yaani ninakuja na hii, siwezi kuja bure. Nimeamua nikitaka kuona uso wako, nilitumia ujanja kukunyang'anya mali. Nilitumia ujanja kukunyang'anya mali. Sasa nimeamua siwezi rudisha tu hivyo hivyo, nikuje na hii ndio ikuje mambo ya pole, kuna nimekuja nayo hii. Bwana, mambo ya kuitanga mali na hujamaanisha uchana na ita mali kumaanisha. Sikia vile Esau alijibu. Nimemwambia Esau alikuwa tajiri. Sikia vile Esau alijibu.
Akasema, ni ili kupata kibali machoni pako bwana wangu. Lakini Esau akamwambia, ndugu yangu, tayari nina wingi wa mali, ulivyo navyo viwe vyako mwenyewe.
Lakini Esau akamwambia, niliambia baba nibariki hata kama ni mali moja imesalia, na nikalia kwa uchungu. Na baba yangu akaniambia utaishi kwa upanga, na nimeishi kwa upanga na imenipa mali ya kutosha. Sina haja na mali ya kutumia ujanja ukaninyang'anya. Mimi ni tajiri, siwezi ombaomba. Mimi pia ninavyo. Lakini niwe unakimbia unaenda kule unakula mpaka Sahani anakupatia shilingi 1,000, unapika sahani tatu. Time nyingine wacha afike, nataka kukupatia, unamrudishia.